Ashura, nahisi kichwa kinaniuma upande wote.
Pole basi, tujitahidi tuwahi nyumbani ukanywe dawa.
Nasikia maumivu makali.
Hey, jamani pole. Basi twende nyumbani tuwahi ukanywe dawa. Salma.
Ashura, unaweza ukaniambia umemfanya nini Salma?
Sijamfanya kitu chochote. Nimetoka naye nyumbani kwao vizuri tu. Tumefika njiani analalamikia kichwa kinamuuma, ndo akadondoka chini. Ana hata sijui shida nini.
Ashura, kama umemfanya chochote Salma, itakugharimu kwenye upande wako. Unajua familia yake inaishi nayo vipi? Anaanzaje kuanguka mwenyewe bila kumfanya chochote? Ila iwe isiwe, lazima Salma awe mzima.
Kwa hiyo unamjali Salma kuliko mimi? Sawa.
Mapenzi ni mzigo mwima, umenishinda, unanilemea. Kuna hasara tu kwa roho, hakuna faida, naumia na moyo wangu una jeraha, kila usiku nalia kimya. Yuko wapi tabibu wangu anifunge shimo la dhoruba? Nina jeraha.
Salma yuko wapi na anaendeleaje? Maana alitoka nyumbani akiwa mzima. Kwa hiyo habari za kuumwa kwake zimeniogopesha sana.
Hapana mama, Salma anaendelea vizuri, ni msongo tu wa mawazo. Nilivyompeleka hospitalini akapewa kitanda apumzike. Kwa sasa nimepewa taarifa hapa kwamba asharuhusiwa. Kwa hapa ndo nilikuwa nafunga mlango hapa nende nikamfuate.
Umeona mke wangu, umenitoa kwenye biashara zangu, nikajua Salima anaumwa ugonjwa mkubwa, kumbe wa kawaida tu.
Baba Salima, msongo wa mawazo ni kawaida?
Tondoke mke wangu. Salima kapata mume bora. Akipata shida kubwa atatupigia simu.
Sawa baba, hamna tabu, tunaweza tukaongozana.
Sawa.
Mapenzi yamekuwa shubiri.
Nadhani hiyo inakutosha, si ndio binamu mapishi? Binamu, upo sawa kweli?
Niko sawa, ila nahisi tu saumu itakuwa imenichukua.
Jioni hii wakati ndo inabidi upate nguvu ili ukandae iftari vizuri.
Sawa, nimekuelewa. Vipi leo Shukuru anakuja tena?
Ndiyo, ameniomba aje kufuturu hapa kwa sababu hana sehemu nyingine yote ya kwenda kufuturu. Kwa hiyo atakuwa mgeni wetu wa kila siku.
Haya, sawa, baadaye.
Ndio tumefanya nini sasa? Lengo letu ilikuwa ni kuja kumuona mtoto. Ona sasa tumeishia wapi? Unasadiki kwa kusema kwamba Salma ni mzima?
Tatizo mke wangu, unapenda sana kujipa pressure. Mkwe wetu amesema Salma yupo salama. Kama kutakuwa na tatizo lolote lile, atatupigia simu.
Sawa tu. Mimi sina imani, najisikia vibaya.
Hali ya kawaida. Usiweke mambo yakawa magumu kwa mtoto. We muombee tu, atakuwa sawa.
Mungu amfanyie wepesi.
Kila nikijaribu kupona, najaribu kusahau, kilio kinarudi usiku, sauti yako bado kichwani. Jeraha, nina jeraha la mapenzi, jeraha, kumsahau ndio siwezi. Oh, jeraha, jeraha la mapenzi.
Ongea haraka haraka, maana nataka niwahi nyumbani nikaandae iftari.
Da, nakuita Najma hapa. Twende guest hapa mara moja.
Sasa hivi na mwezi wote huu wa Ramadhani, na maana wewe ustazi ufungi.
Leo sijafunga kwa ajili yako. Nilitamani hata nikwambie na wewe usifunge, lakini nilighafilika tu kukwambia.
Astaghfirullah. Yaani wewe ni wa kuongea maneno haya?
Kwa hiyo unataka tunaenda au hatuendi?
Mimi siendi.
Ah, utaki eh? Sasa simu yangu urudishe. Na ulisema nikununulia baya, sitakununulia. Na sitaki nikuone madarasani kwangu.
Lakini
Lakini nini? Na kama unahitaji, tangulia pale guest. Mimi nishalipia hela tayari. Mimi nakuja sio muda.
sawa.
Safari tuloanzisha mimi na wewe, tulicheka sana. Siamini kama imeishia njiani.
Salma, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, tunashukuru Mungu, ila tu bado kichwa sio sana.
Mungu atakufanyia wepesi, utapona kwa haraka. Haya, mimi naenda kununua vitu vya futari. Baadaye nikimaliza kufuturu nitakuja kukuona.
Ashura, nimekusalimia hujaitikia salamu yangu. Vipi, kuna shida?
Salma, mimi naenda.
Maumivu ya mapenzi.
Umemfanya nini Ashura?
Hamna nilichomfanya, labda ni hivi tulivyoshikana mkono.
Sidhani kama hiyo ni sababu, lakini
Maumivu ya mapenzi yanauma, maumivu ya mapenzi yanauma, maumivu ya mapenzi yanauma.
Da, mtoto mtamu sana, nimeenjoy mpaka nimejilamba. Nashukuru kwa huduma yako. Sasa ile mazingatio yote niliyokuzingatia, ile usijali, utapata dela, utapata kijola, kila kitu hadi Msomali. Sawa?